Wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi nujumu rashad wa ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ana ismi, mimi jina langu Sharifa binti Hamisi Altilmidhati, ni mwanafunzi wa Almadrasa An-Nur Shabab. Nimesimama hapa mbele yenu, nitakusomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Idha qalatil mar'atu zawjiha, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mumewe, twalakani, niache, jaat, atakuja mwanamke huyo yaumal kiyama, siku ya kiyama, wawajibuha, na uso wake, la lahma fi, hauna nyama, walisanuha, na ulimi wake, kharija, umetokezwa, min faqaha, katika kisogo chake, watawi, na atatupiwa, ila qaari jahannam, katika shimo la moto. Wa in kanat, endapo mwanamke huyu alikuwa tasumu nahara, anafunga mchana, wataqumu laila, na anasimama usiku, daima, milele. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Takbir!
Samanini kidogo, samanini kidogo. Shehe anatukumbusha hii ndio nafasi ya watu kuelezana ya Mungu. Hii ndio nafasi ya watu kuelezana ya Mungu. Shehe anataka nidadavue hii hadithi aliyozungumza huyu binti. Amezungumza mwanamke ambaye atamwambia mumewe niache bila ya kosa lolote. Madhara yake ni kama alivyozungumza. Kwanza, katika matatizo makubwa atakayokuwa nayo ni kwamba ulimi wako huo utatoka katika kisogo, lakini pia utafufuliwa hali ya kuwa hauna nyama, maana yake utakuwa ni fuvu tupu. Haya sio mambo ya kukaa ukaanza kufurahi, haya ni mambo ya kuhuzunika. Ujue unawajibika vipi, unajiepusha vipi na sababu ya kudaidai talaka. Wako watu wa Malabo wa Pwani, silaha kubwa katika ndoa ni akiona tu basi